Elimu. Na tukasema kuwa elimu ni fitna. Elimu kama hii inaweza kuwa sababu ya kumpelekea mtu akawa katika a'la faradisi aljinan, katika zile pepo za juu kabisa, alfirdaus al'a. Na ilmu hiyo hiyo inaweza kumpelekea mtu akawa ndio wa kwanza kuchomwa katika moto, waliyadhu billah. Ilmu hiyo hiyo, namna utakavyoitumia na namna utakavyoifanyia kazi. Na tukamalizia khutba yetu kwa kusema katika fitna za elimu, mtu anapokuwa ana ilmu ndogo anakimbilia kumtia katika kufri na shirki ndugu yake Muislamu kwa sababu ya kile kidogo alichokuwa nacho. Na lau angesoma akapanuka katika ilmu, akajua akwali ziko nyingi, basi akimwona mwenzake afanya kinyume na yeye atajua hii ni kauli iko katika madhehebu fulani na wana dalili yao. Lakini kwa kuwa amejifunga, akili yake imefungika katika kauli moja tu, basi anaona yoyote atakayekuja kufanya kinyume na anavyoitakidi yeye atakuwa yuko makosani na ni kafiri na ni mushrik. Ikafikia hadi pabaya zaidi, ikawa kile ninachoitakidi mimi na kile ninachokiona mimi sawa ndio sawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakaponikhalifu umemkhalifu Mungu na umekwenda kinyume na Mungu. Angalia palipokuwa pabaya. Ukinikhalifu mimi umemkhalifu nani? Umemkhalifu Allah. Nani anakuambia wewe ndo mizani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Anayekufuata ndo yuko sawa kwa Mwenyezi Mungu na anayekupinga yuko makosani. Nani amekuweka katika cheo hicho? Ndo pale Ibn Sina, Mungu amrahamu, zama zake hizo karne 10 na zilizopita, sijui angeona zama zetu angesemaje. Ibn Sina alikuwa akisema bulina biqaumin yadhunnuna anna Allah lam yahdi siwahu, asema tumeonjwa, tumepewa mtihani. Mtihani gani? Asema watu ambao kwamba wanadhani kuwa Mwenyezi Mungu hakuongoza isipokuwa wao, yani walioongozwa na Mwenyezi Mungu wao tu, wengine wote wako katika upotevu. Ndipo pale mtu anakimbia sasa kumtia ndugu yake katika ukafiri, anamtia ndugu yake motoni. Vipi unasubutu kusema fulani yuko motoni? Na hii ni katika khususi rububiyya, khususiyat rabb, ni katika mambo ambayo kwamba ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kazi yako kumuingiza mtu peponi, wala si kazi yako kumuingiza mtu motoni. Yule mmoja katika maabid wa Banu Israil alipojiona yeye amefanya ibada miaka mingi, akimwangalia mwenzake ni mtu wa maasi, akasema lan yaghfir Allahu lak, Mwenyezi Mungu hatakusamehe wewe mtu wa maasi. Yana kijihesabu yeye atasamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yalikuwa mazito, yalimuudhi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema man dha alladhi yataala ala Allah, nani huyo anamsemea Mungu? Nani huyo anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu kuwa Mwenyezi Mungu hatamsamehe fulani? Wewe nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe yule bwana wa maasi, na yule ambaye kwamba ametoa maneno kama yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwadhibu. Kwa hivyo hii ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madamu hujajua mwisho wako na mwisho wake, kwa nini unamuingiza motoni? Bali wacha Muislamu, hata asiyekuwa Muislamu hufai kusema huyu motoni. Kwa nini? Kwa sababu al-umuru bikhawatimiha, mambo huangaliwa mwisho. Pengine yule ambaye kwamba unamuona anakukhalifu katika dini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho akamuongoza, akampa hidaya, akasilimu, akasamehewa madhambi yake yote, akafa akiwa ni mweupe, akaenda janna, hana uchafu wowote wa maasi. Na wewe waliyadhu billah, ambaye kwamba umemwangalia kwa jicho hilo, Mwenyezi Mungu huenda akakupa mtihani ukawa na suul khatima, ukawa na mwisho muovu. Hujajua mwisho wako ndugu yangu, kwa nini unaenda kufuata mwisho wa wengine? Kwanza tengeza mwisho wako. Hakikisha kuwa wewe unatengeza hali yako na mafungamano kati yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, upate kuruzukiwa mwisho mwema. Wengine wachana nao. Na ndio unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia watu wa motoni akasema, wanasema wale watu wa motoni, waqalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Wasema wale watu wa motoni, ma lana, mbona la nara rijalan, hatuoni watu.
Watu gani hao hamuwaoni? Asema kunna, tulikuwa duniani, na'udduhum min al-ashrar, tukiwahesabu katika waovu. Yani walipokuwa duniani walikuwa wanawahesabu kina fulani ni watu waovu motoni, wakijihesabu wao wapi? Peponi, eh? Wakifika mbele ya Mwenyezi Mungu ilikuwa kinyume, wanajiona sasa wao ndo wako motoni. Baada ya kujipata wako ndani ya moto, wameanza kuzunguka sasa, wanatafuta wako wapi wale tulikuwa tunajua waja motoni, hawawaoni. Naam, walikuwa si watu wa motoni, walikuwa ni watu wa peponi. Kwako walikuwa watu wa motoni, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala hawakuwa ashrar, hawakuwa waovu, walikuwa watu wa peponi. Kwa hivyo fitnatul ilm, elimu ni fitna kubwa ambayo kwamba ukifanya machezo itakupelekea katika nini? Kuwa wa kwanza wa kuteketezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kazi ya kuingiza mtu peponi na motoni si kazi yako, mwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama nje mtu akwambie yoyote atakayekhalifu manhaji yetu yuko motoni, manhaji yenu ndio ilikuwa Qur'ani. Bali useme yoyote atakayekhalifu Qur'ani, yoyote atakayekhalifu Sunna, wanaambia manhaji yako, manhaji yako kaa nayo mwenyewe. Tunataka manhaji ya Mungu na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallama.